Nataka kusema hivi, nimeona President William Ruto amekasirika sana jana, ameongea akiwa na hasira, hasira mbaya sana. Yeye kama rais ameongea akiwa na hasira mbaya na akatoa matamshi ambayo mtu kama rais hawezi toa. Na mimi nataka kuambia Rais Ruto, hiyo hasira uko nayo ni kidogo. Wakenya wako na hasira kushinda wewe. Kenyans are more angry than you. Hiyo yako ni kidogo. Kenyans out here on the streets, in the villages, they are very angry than you. Hiyo hasira yako ni kidogo hivi. Na ukasema ati ukichukua serikali ulipata unemployment kama iko. Ukichukua serikali ulipata vijana kama hawana kazi. Ulipata kama kuna unemployment ukichukua serikali. Hiyo ni ukweli, sio uongo. Wewe ukichukua serikali ulipata kama kuna unemployment. Ile kitu tu tunakusifu ni kwamba umekubali hakuna kitu utafanya. Ile kitu napenda kukupongeza ni kwamba umekubali hakuna kitu utafanya. Na ni ukweli ulipata kama kuna unemployment. Wakati wa Kibaki kulikuwa na unemployment, vijana hawakuwa na kazi. Wakati wa Uhuru kulikuwa na unemployment, vijana hawakuwa na kazi. Lakini wewe Dr. William Samoei Ruto, wewe ulikuwa unapanda juu ya gari yako, unaambia hawa vijana hawana kazi kwa sababu ya dynasties. Ulikuwa unaambia hawa vijana you are not employed because of dynasties. Dynasties ndio wanafanya hamuna kazi. Ukaambia hawa vijana munisaidie nitoe hawa dynasties nimalize shida ya unemployment. Vijana wakakusaidia ukatoa dynasties. Wewe mwenyewe uliwaahidi, it is your promise. Uliwaambia shida ni dynasties, ukasema hatutaki kutengeneza vyeo vya watu wakubwa wakubwa, tunataka tutengenezee hawa vijana ajira. Ulikuwa unaongea kila mahali ukiwa kwa gari, dynasty ikatoka. Sasa hawa vijana ambao uliahidi wakusaidia utoe dynasty uwapatie kazi, unawaambia ati ulipata kama kuna unemployment hapa Kenya. Unawaambia ati nilipata kama vijana hawana kazi. Na wewe mwenyewe uliwaambia wewe ndio silver bullet ya kusuluhisha unemployment problem in Kenya. Ukaambia vijana wewe ndio miracle ya kusuluhisha unemployment situation in Kenya. Ukaambia vijana wewe ndio Messiah, wewe ndio chief hustler, wewe ndio evangelist, wewe ndio apostle, wewe ndio deputy wa Yesu. Uliambia watu Kenya na ukawaambia wewe tu ndio utasuluhisha shida ya unemployment hapa Kenya. Sasa unajaribu kuruka saa hii kutoroka promise ambayo ulipea vijana. You are trying to run away from that promise. Dr. William Samoei Ruto, President, we want to tell you, do not run away from your promise. Don't try to run away from your promise. Deliver to these youth people, to the young people, what you promised them. Mimi si kupigia kura na mimi I expect nothing from you. Hakuna kitu mimi nakudai Dr. William Samoei Ruto, na sitarajii chochote kutoka kwako. I expect nothing from you. But wale walikupigia kura hawa vijana na ukawaambia dynasties ndio shida, watume dynasties nyumbani, wao wapatie ajira, wao wapatie kazi. Hawa mama mboga, hawa bodaboda, mtu ya mkokoteni, mtu ya mjengo. Hata siku hizi hakuna hata mjengo. Wao ukiingia kwa serikali kulikuwa na mjengo, watu walikuwa wanaenda kwa mjengo. Imebaki hii yako kidogo unasema ya housing ndio imebaki. Watu hawajengi, watu private sector hawajengi. So wewe patia vijana kazi, wacha kuhepa kutoka kwa hiyo promise yako. These people are judging you against your manifesto. They are judging you against your promise, the promise you made with your own mouth. They are judging you against your own promise. Lakini wewe badala ya kupatia vijana kazi kusuluhisha shida zao, wakitokea kwa barabara Wanapigwa marisasi, wanauawa. Na saa hizi unasema wapigwe marisasi ya matako. Walisema ya matako ama ya mguu? Saa hizi unasema wapigwe risasi ya mguu. Poleni, nilikuwa nafikiri alisema wapigwe risasi ya matako. Saa hizi unasema wapigwe risasi ya mguu. Ati hiyo sasa ndio kusuluhisha shida ya Kenya. Yaani utasuluhisha shida ya Kenya ya unemployment, shida ya umaskini, shida ya njaa, utasuluhisha kwa kupiga watu risasi ya mguu. Badala ya ukae chini ukuwe na deep reflection, ujue how can we handle this problem, what can we do. Hata uchukue professionals, uchukue entrepreneurs, uchukue watu industrialists, uwapeleke pale Bomas, mfanye conference, uwaambie what can we do. Nyinyi ni entrepreneurs, nyinyi ni manufacturers, nyinyi ni industrialists. What can we do to create jobs for our youth? Wakupatia ideas. Badala ukuja na idea kama hiyo, unakuja na idea ya kupiga watu mguu mmoja risasi. Atipiga mguu, mtu akionekana anaandamana, piga mguu risasi, apitie hospitali, akienda wapi? Jela. Hiyo ndio advice unapewa na advisors 25. 21 advisors, economic advisor, constitutional advisor, foreign affairs advisor. Hawa advisors 21, hiyo ndio advice wanaweza kupa. Ati kati kusuluhisha hii shida ya vijana, sema wapigwe mguu mmoja risasi. And now you are solving the issue. Honestly, Mr. President, you are making Kenya a jungle. You are making Kenya a jungle. Kenyans are looking on you. You must behave. You are a president, you must behave like a father. You are a president, you must behave like a father. Like a father in the house, when your children ask you for food, huwezi kuambia mama chukua kisu, mtoto akiuliza chakula kata yeye masikio. As a father you cannot do that. Na mimi nafikiri hata kwako ufanyii watoto wako hivyo. These young people are frustrated. These are educated young people who are graduates. They have degrees. They are engineers. They have done actuarial science. They are lawyers. They are doctors. They have done medical engineering. And they have no hope in this country. Instead of coming with a way, a strategy to handle that problem, you are coming with an idea to silence them by shooting them one foot. Mr. President, you are in a hole, you are digging, yet you are in a hole. Instead of you stopping digging, you are digging even further. Na unajifanya wewe president ati wewe ni kiburi sana. Unajifanya wewe ni mtu courageous, ati wewe sio mtu wa kutishwa, ati enough is enough. Na vijana wakitoka kwa streets, unajifungia ndani ya razor wire, unachungulia ndani ya razor wire hivi, unajizingira na razor wire. Moi alikuwa Kenya hii, tuliandamania Moi miaka mingi, Sabasaba tulifanyia Moi maandamano kali ya Sabasaba, kali sana. Moi hakuwahi kujifungia ndani ya razor wire, anachungulia ndani ya razor wire hivi, kila barabara razor wire, kila barabara razor wire, road block kila barabara, sijui nini kila barabara. Uhuru tumemwandamania tukiwa na Raila, tumeandamania Uhuru, tukafanya maandamano, tukafanya maandamano mpaka tukaapisha Raila hapo Uhuru Park. Uhuru hakuwahi funga barabara hata ya kupanda hivi State House na razor wire. Lakini wewe ni mtu muoga, vijana wanatoa wanakohoa tu, wewe unafunga kila street umefunga na razor wire kila street, alafu unakuja kuambia hapa watu enough is enough, enough is enough. My friend, let me tell you, lazima hii Kenya sio ya Kenya ya 1980 ama ya 1990. Unatuambia ati oh, hata kulikuwa na mapresident wengine huko mbele hawakusumbuliwa, hawakufanya nini. Wewe ndio ulichaguliwa, wewe ndio uko sahi. We are asking you to deliver on your manifesto. We are asking you to deliver on your promises. Wacha kutuambia hata Moi alikuwa, hata Kibaki alikuwa hakupigiwa kelele, hata nani alikuwa. Wewe ulipigia Kibaki kelele. Tukiwa na wewe, tukiwa na wewe, tukiwa ODM, mimi nikiwa nimesimama nyuma yako na wewe una address press. Wewe ulipigia Kibaki kelele ukasema Kibaki must go.
Ulipigia ama umesahau? Nitakuwekea video hapo kwa ex yako kama umesahau. Lakini ile kitu nataka kuambia rais, hii Kenya tuko na katiba mpya na huwezi ongoza watu vile watu walikuwa wanaongozwa miaka za 1980s, miaka ya 1990s. Huwezi ongoza watu hivyo saa hii. Lazima utende kulingana na katiba ya Kenya. Lazima ufanye kulingana na katiba ya Kenya. Na kama tungekuwa ni vile tu hatuna bunge. Right now in Kenya we don't have a functional parliament. If we were in another advanced country, kwa sababu wewe ni mtu wa kuvunja sheria ya Kenya, wewe Mr. Rais, wewe ni mtu wa kukiuka amri za mahakama zimefika 38 leo, zile ambazo umekaidi amri za ignoring court orders, kufika leo umefikisha 38. Ungekuwa country ingine, in advanced country where we have a functional parliament, ungekuwa umeshakuwa impeached. Omba tu Mungu, Kenya hatuna functional parliament. Umechukua hii kabunge yetu umeweka kwa mfuko yako, unatembea nayo kama condom. Hii bunge yetu iko kwa mfuko yako, unazunguka nayo kama condom. Lakini ingekuwa tuko na bunge ambayo ina function, ingekuwa tuko na bunge ambayo ina function, Mr. President, ungekuwa umeshakuwa impeached. Kule Britain tuliona Boris Johnson. Boris Johnson kule Britain alikuwa impeached wakati wa COVID-19. Alienda kwa birthday party akavunja sheria za COVID-19 na yeye ni prime minister. Sheria ilikuwa inasema usipatikane kwa gathering. Boris Johnson akaenda kwa gathering ya birthday party akakuwa impeached kwa kuvunja sheria ya COVID-19. Prime Minister of Britain. Wewe uombe tu, hii Kenya hatuna bunge. Wale wabunge wako hapa ni vikaragosi wako, umenunua wote, na hawa wabunge walichaguliwa na Wakenya kuwakilisha Wakenya, kufanya kazi ya oversight, legislation and representation. Wakawacha hiyo kazi, wanatumikia wewe Ruto. Na hii bunge tunaenda kuisafisha 2027 iende pamoja na Ruto. Hii bunge yote tutaisafisha iende 2027. Jambo langu la mwisho nataka kusema, Bwana President, nimesikia ukisema ati kuna watu wanataka kukuoverthrow. Umelia ukiwa juu ya gari ati kuna watu wanataka kukuoverthrow. Hakuna mtu anataka kuoverthrow wewe. Let me tell you, nobody wants to overthrow you. Unajaribu kucreate, kutafuta sympathy. I can tell you the well of sympathy in Kenya is dry. Ile mto watu walikuwa wanachota sympathy hapa Kenya ilikauka. Hakuna mahali utachota sympathy. Ili upate hiyo president, ulikuwa unapiga magoti kanisani, unatoa unapaka mate hivi, watu wafikirie ni machozi. Ukapata kura ati unaona Ruto analia, tumuhurumia, analia, analia na umepaka mate hivi. My friend, right now there is nothing like sympathy. Ile mto ya sympathy, mahali mlikuwa mnachota sympathy ilikauka. We do not hate you because you are a Kalenjin. We hate you because of your bad leadership. Hatuna shida na Wakalenjin, hatuna shida na Wajaluo, hatuna shida na Waluhya na Wakamba na Wakikuyu. Umejaribu kucheza kadi ya ukabila, saa hii haiwezekani. Saa hizi kadi ya ukabila Kenya haitawezekana. Mnashinda mkitukumbusha hawa Wakikuyu, hawa Wakikuyu, hawa Wakikuyu. Kwani wakikupigia kura walikuwa Wajaluo ama walikuwa Waluhya? Si walikuwa tu Wakikuyu? Mbona saa hizi sasa umejua ni Wakikuyu? Hiyo kadi ya ukabila hapa Kenya hatutacheza. Ile kadi ilikuwa huko nyuma 41 against 1. Saa hizi haiwezekani. Saa hizi we have broken the tribal barriers. We have broken the tribal barriers. Our enemy is only one. Our enemy is bad governance, corruption, extrajudicial killing. Our enemy is not among tribes. Adui yetu ni moja tu. Na unashinda ukiuliza opposition wako na agenda gani, wako na agenda gani? Agenda ya kwanza na ya muhimu ni wewe kung'atuka mamlakani. That is our first agenda. Ili tukuja tuongee mambo ya elimu, mambo ya afya, mambo ya nini, lazima wewe umetoka. Alafu unasema wanakuongelea Opposition wanakuongelea tu, hakuna, hawana agenda ingine, wanakuongelea kila mahali, wanakuongelea. Hiyo ni kama kuuliza Wakristo kanisani, mbona mnaongelea shetani sana? Unaweza enda kanisani uulize Wakristo, mbona kwa hii maombi yenu mnatajataja shetani? Of course maombi tunaomba kanisani, tunaomba tukifukuza shetani. Sasa wewe huwezi kuuliza opposition, mbona mnaongelea mimi? Mbona mnaongelea mimi? You are our agenda because we want to send you home. Asanteni.